Naam, mtazamaji wa Trend Sport bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na baadhi ya details ambazo hapa bwana zinaonyesha kwamba lawama kama tunavyofahamu kwamba klabu ya Simba imechezea tena kwa mara nyingine juzi katika dabi, imechezea 1-0, goli ambalo liliwekwa wavuni katika kipindi cha pili mwanzoni kabisa kupitia mchezaji mahiri kabisa wa klabu ya Yanga. Huyu anaitwa Pacome Zouzoua. Nadhani kila mtu atakuwa anamfahamu Pacome na uwezo ambao yuko nao. Sasa kwa mujibu wa habari ambazo tumezipata ni kwamba kuna takwimu ambazo zimetolewa kuhusiana na hawa wachezaji na performance yao hususan katika mechi za dabi. Mechi ambazo tunafahamu kwamba zimekuwa na msisimuko wa hisia za mashabiki wengi sana huko mtandaoni. Bwana, jambo ambalo tunataka tulizungumzie leo ni kuhusiana kwanza kabisa na kocha wa klabu ya Simba. Kutokana na kwamba kocha huyo bwana ameshawahi kufungwa, ukijumlisha magoli yote tokea awe kocha wa klabu hiyo ya Simba, ameshawahi kufungwa magoli matano na Yanga tangu awe kocha wa klabu hiyo ya Simba. Bwana, hapa kuna makala mbalimbali zimeandikwa huko mitandaoni. Kwa mfano hapa kuna makala imeandikwa kwamba bwana, tangu awe kocha wa Simba Sports Club msimu wa jana, Fadlu Davids amefanikiwa kukutana na Yanga na amefanikiwa kukutana na Yanga na mara nne. Ameshawahi kufanikiwa kukutana na Yanga mara nne na hajawahi kabisa kuifunga klabu hiyo goli hata moja. Mambo hayo. Unaambiwa kwamba katika takwimu zinavyoonyesha ni kwamba kocha huyo wa klabu ya Simba ameshakutana na Yanga mara nne, lakini hajawahi kumfunga Yanga hata goli moja tokea aanze kuiongoza klabu hiyo ya Simba. Na hili ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vimekuwa vikiwaumiza watu wengi sana huko mtandaoni, na sababu kubwa ya kuwaumiza watu bwana ni kwamba unaelewa kabisa kwamba wamekutana na Yanga mara nne alafu hawajawahi kufungwa, wamefungwa mara zote na hawajawahi kufunga hata goli moja kwenda kwa Yanga. Jambo hili ndio maana hata siku ile mara tu baada ya mechi tumeona watu wakiwa wanalalamika, watu wakiwa wanalia kwamba kocha ndiye anayewaumiza zaidi. Kwa mujibu wa takwimu za mechi ya kwanza kabisa ambayo hii bwana ilikuwa ni mechi ya Ngao ya Jamii msimu uliopita, mechi ambayo Yanga alishinda pia goli 1-0. Lakini pia vile vile mechi ya pili ilikuwa ni mechi ya mzunguko wa kwanza ligi kuu ya NBC, mechi ambayo pia Yanga walishinda goli 1-0, Simba ikiwa inaongozwa na kocha huyo huyo Fadlu. Alafu mechi ya tatu bwana ilikuwa ni mechi ya mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC, mechi ambayo Yanga walishinda goli 2-0 chini ya kocha huyo huyo Simba, huku alikuwa ni huyu huyu kocha wao Fadlu. Na mechi ya tatu bwana, mechi ya nne sasa, mechi ya tatu alipigwa 2-0. Mechi ya nne ndo hii hapa, mechi ya juzi hapa ambayo ilikuwa ni Ngao ya Jamii, ambapo Yanga wamefanikiwa kushinda goli 1-0 kwa mara nyingine tena. Sasa ukijumlisha magoli hapo bwana, magoli bwana anafika matano, na katika hayo magoli matano ni 5-0, kwani Simba hajawahi kurudisha hata goli moja akiwa chini ya uongozi wa Fadlu ambaye ndo kocha wao. Kwa hiyo malalamiko mengi sana yameenda kwa Fadlu, nahisi kwamba sababu ni nini hasa? Sababu ni usajili, sababu ni trick na mbinu ambazo kocha anawapa. Je, kocha bado hawafahamu vizuri wachezaji wa klabu hiyo? Kocha hajajua vizuri mchezo wa Bongo unakuwa vipi? Hebu weka maoni yako bwana katika comment section, mwana sport mwenzangu, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.